Mjukuu wangu Tumaini, nimekuita hapa, nataka nikuagize, lakini sasa nakuomba tafadhali sana usipitie njia ya msituni kule porini kule. Kule porini nasikia bado kuna pepo wabaya. Kwa hiyo naomba usipite njia ya msituni, bado na pepo wabaya. Yaani kuna mambo ya kishirikina shirikina yanaendelea. Yaani usipite huko Tumaini kabisa, yani mjukuu wangu. Hebu zingatia hilo sawa?
Lakini babu, sasa mimi nashangaa unavyosema eti niogope pepo. Naogopa pepo kama nani? Yaani pepo? Mi hakuna chochote kinachonitisha. Yaani mi nakushangaa babu, yaani unavyokuwa na wasiwasi. Mi usio na wasiwasi na mimi kabisa. Yaani hao pepo wenyewe wananiogopa mimi. Alafu mimi eti niogope wao. Hawawezi kunifanya chochote babu hao. Yaani mimi napita porini, napita msituni, kichakani, popote pale babu, bila wasiwasi.
Yaani wewe mjukuu wangu anipa wakati mgumu wewe, yaani napata stress kwa ajili yako. Kwani ungeamua kukubali tu na kusema sitapita, kwani kuna shida gani? Utapungukiwa nini mjukuu wangu? Yaani wewe bwana wewe. Yaani hapa yenyewe unaanza kunitisha time mwenyewe moyo wangu unakuwa unakosa amani. Yaani iwapo ungejua wewe ni nani, usingesema hivyo mjukuu wangu. Yaani nadhani ushaanza kujitambua, sijui au hujajijua bado. Lakini anyway, wewe nenda tu.
Babu, umesikia hiyo sauti? Au usikii? Yaani umesikia babu?
Wewe naye mbona wazidi kunichanganya tu hapa? Nimesikia nini tena? Tuko wawili tu hapa afu wasema nimesikia. Nimesikia sauti gani? Mama ameniita. Amesema wakati wa damu unarudi. Kwa hiyo jiandae sana kwa wakati huo. Mtume roho yangu. We mtoto, mbona sauti imebadilika tena? Amesema wakati wa damu umefanya umerudi.
Ndugu yangu Kimaro, hiyo barua niliyokugaia hapo inatoka kwa mzee Hamisi. Sasa yani mzee Hamisi amesema ni muhimu usome leo, yani isiendelee kupita muda mrefu, kwa maana ni vitu vya msingi sana kuzingatia. Kwa hiyo nilikuwa naomba Kimaro, yani ungesoma tu hata saizi hapa tuelewe nini mzee Hamisi anachokisema.
Huyo mzee naye asitupande kichwani. Yaani kila saa yeye ni kutuchanganya changanya tu akili hapa. Anatufanya sisi kama watoto wadogo. Ni sawa ndio ametugaia barua yake, sijui anataka tuisome haraka haraka, lakini asitupangie maisha. Ndio nitaisoma sawa, ndio tutaelewa nini anachotaka. Lakini huyo mzee tangu msiba wa Halima pamoja na Aisha, yani hakupumzika kabisa yani. Yani hapumziki na haya maisha, yani kila siku ni vizaizai tu. Anasema kila kitu ni laana. Yani kila kitu ni laana. Yani mimi nishachoka haya mambo. Lakini okay, anyway, ngoja tuisome hiyo barua tuone. Barua yenyewe sasa, yani ni fupi kweli kweli. Yani sijui kuona barua fupi kama hii. Yani barua yani imeandikwa tazani ni mtoto wa darasa la pili. Lakini anyway, tuachane naye. Lakini yani jamani, hata kuandika tu kichwa cha habari hamna. Hivi mwandishi kweli, yani uandishi wa barua huyu mzee hakuwa nao kabisa kwenye maisha yake. Okay, anasema hivi, Kimaro, mtoto wa Aisha sio wa kawaida. Kuna damu ya kale ndani yake. Ikiwa hautamchukua na kumlea kwa njia ya haki, damu hiyo itatafuta kiongozi mpya. Uamuzi ni wako. Ni vitu gani tena jamani? Mbona huyu mzee anataka kututafutia tena mabalaa mapya? Amemfanyia nini huyo mtoto?
Kimaro ndugu yangu, hiyo ina maana gani sasa? Mbona mimi mwenyewe sijaelewa. Yaani kuna damu ya kale ndani yake na mtoto sio wa kawaida. Amefanya vinini tena huyo mtoto jamani? Wapunguze vizaizai. Mbona hawa watu jamani, mbona hivi? Tumekaa kwa utulivu miaka mitatu imepita, sijui miaka saizi inaenda 4. Mbona tumetulia? Ghafla tena mambo yanaibuka yasiyoeleweka.
Yani shoti ni kwamba hapa jiandae. Haya mambo yamekuiva tena. Yani yamekuiva. Huyu Aisha alivyokufa, sidhani kwamba yani ameondoka hivi hivi bure bure. Yani ameacha kitu huku nyuma. Yani huyu mtoto ni kama kweli hiyo damu sijui ni damu ya kale, sijui ni vitu gani hivyo viko ndani yake. Basi ni vizaizai vipya vimeanza kujileta tena. Yani ina maana Aisha hakufa bure kabisa. Na mtoto wake sasa anaweza kuwa wokovu au ndo mwisho wetu kabisa kabisa.
Biasha, huko maporini unatafuta nini mwalimu? Hilo swali nitakiwa nikuulize wewe Tumaini, maana nashangaa huko huko porini, huko vichakani unafanya nini? Na wenzio wote wameshaondoka shuleni wamerudi majumbani. Mlikuwa mnacheza pale nje wameondoka. Wewe umekuja huko machakani, umekuja huko maporini. Afu uko peke yako. Ha? Wewe Tumaini, unatafuta nini? Afu umekaa tu kwenye jiwe. Yaani uje sikuelewi, napita nenda nyumbani na kuona umekaa kwenye jiwe kwa utulivu kabisa kama unamsubiri mtu. Unasubiri nini? Mwalimu, mi nilikuwa nasubiri hapa mama hadi anichukue. Mama alishaniambia kwamba atakuja kunichukua. Sasa akaniambia nimsubirie huko porini aje anichukue. Tumaini, unasema mama yako? Nilidhani Yeye alisema atakuja huko porini kunichukua. Yaani wewe hayo mengine hata usiulize sana mwalimu. Yaani wewe Bi Aisha, wewe endelea tu na shughuli zako. Yeye alishasema jioni atakuja kuniona huku. We Tumaini wewe, hivi unajua nashindwa kabisa kukuelewa. Sasa mamako anakuja huku vichakani, yani porini. Yaani umeonana naye au?
Unachotaka kukijua zaidi ni nini? Ndiyo, kila siku na usiku anakuja kuniona na tunazungumza sana tu ndotoni. Anaongea na mimi ndani ya ndoto na anasema damu yake inataka kurudi. Kwa hiyo ndo hivyo tena mwalimu. Yaani usiendelee kuhoji maswali mengi sana, nadhani unaweza kuondoka.
Mtume roho yangu, mbona sauti yake imebadilika? Tumaini, haya baadaye, kwa heri ma.
Tumaini mjukuu wangu, kwani kuna matatizo gani? Mbona uko huku nje usiku? Na nilijua labda utakuwa umeshalala au labda kama una homework au vitu vya shuleni unavifanya usiku huu. Sasa mbona uko huku nje usiku halafu uko peke yako? Kuna matatizo gani? Niambie mjukuu wangu nikusaidie. Babu, mimi sina tatizo lolote lile, niko salama kabisa, tena nina amani tele, lakini nina swali nataka kukuuliza. Je, kwa nini damu yetu inachagua mimi? Yaani kwa nini damu hii ambayo ilikuwa kwa mama imenichagua mimi? Kwa nini kuna matatizo yanaendelea ndani yangu? Je, damu hii kwa nini imenichagua mimi hasa? Nataka jibu hilo nilipate babu. Mjukuu wangu Tumaini, naona tena sauti imebadilika. Kwani okay, sawa, sawa, ninakupa jibu. Kwa sababu wewe ndiye mlango wa mwisho, ndio maana yani wewe ndo umechaguliwa, yani wewe ndio mlango, yani mlango wa mwisho. Basi usijali mzee Hamisi, huo mlango wa mwisho umeshafunguka tayari. Nadhani hilo ambalo unalitegemea wewe kuwa ni mimi ni mlango, basi huo mlango uko wazi kwa sasa. Mola, usirudishe tena laana hii jamani. Laana itatuua jamani.
God have mercy upon us.
Kimaro, sitaki kuamini kwamba umesahau ahadi zako.
Mama yangu. We Aisha, we si umeshakufa? Inawezekanaje ukawa hai? Haiwezekani ukawa hai bwana.
Kimaro, wewe jua kabisa mwanao anahitaji ulinzi wako, lakini damu inamvuta upande wa giza.
Jamani Aisha, sasa mimi nifanye nini jamani? Sasa nifanye nini? Yaani mimi nifanye kitu gani? Nilipoteza kila kitu.
Kimaro, tambua ni hivi, mwisho wa laana huku mikononi mwako. Mchague upande kabla ya damu haijakuchagua wewe. Yaani lazima ujue upande gani utauchagua na nini unakichagua na nini unafanya ili laana isije kukuangukia wewe. Hii inaonyesha kabisa wewe ni zamu yako kwa sasa.
Mtume roho yangu. Afadhali ni ndoto jamani. Huyu Aisha sinchanganya akili. Masaa ya kunijia kwenye ndoto na kuanza kuniambia sijui eti ahadi zake, ahadi gani nilizomwahidi bwana. Mambo tayari sasa yanakuwa yanaboa. Alafu ananiambia eti nichague upande. Sasa upande gani jamani? Yaani nichague upande upi? Huyo mtoto mwenyewe sijui hata huko ana hali gani. Yaani sielewi, hata kumuona sijamuona. Alafu naambiwa nichague upande. Sijui laana inanijia mimi. Sijui usipochagua upande sijui saizi itakuchagua wewe. Jamani, haya mambo sasa yanatupanda kichwani. He, yeye ngoja kwanza niende kwa kuomba. Sijui atakuwa amelala au yuko macho, lakini tutajua hapo hapo. Kwa safari hii kweli kazi tunayo.